Kashinde, ukinitazama katika mboni ya macho yangu unagundua nini?
Hapana.
Nitazame vizuri mpenzi wangu.
Hapana, sijagundua kitu.
Unajua mimi kila nikikutazama nafsi yangu inatawaliwa na furaha sana.
Kwa nini?
Wewe ndo furaha yangu. Nakupenda sana. Tena sana zaidi ya sana. Na kwa kukuthibitishia hili na kuahidi sitoharibu usichana wako mpaka pale tutakapofunga ndoa.
Nakuahidi pia, wewe ndio utakayeutoa usichana wangu. Hakuna mwanaume yoyote atakayefanikiwa kuugusa mwili wangu isipokuwa wewe.
Asante. Nashukuru kusikia hivi.
Oya Mgae. Mgae.
Twenzetu mwanangu, muda umeenda sasa hivi.
Hivi we malaya, ina maana kijiji chote hiki hujaona mwanaume mwingine zaidi ya bwanangu Mgaya? Kwa taarifa yako, Mgaya ananipenda hatari hatari, upo na hana shida ya mwanamke mwingine hapa kijijini.
Kwanza kabisa naomba utingue hiyo kauli yako. Mimi sio malaya. Vile vile Mgaya hawezi kutembea na mwanamke mwingine yoyote hapa kijijini isipokuwa mimi, na ameshaniahidi kwamba nitafunga naye ndoa. Kwa hiyo mimi naona unapoteza tu muda wako.
Hivi kwa kuniangalia tu kwa mtazamo wako, mimi na wewe nani anapoteza muda? Eh? Kwa taarifa yako utaishia kuchezewa. Upo?
Angekuwa na nia ya kunichezea, angekuwa ameshautoa usichana wangu. Lakini ameshaniahidi mpaka pale tutakapofunga ndoa. Na maandiko yanasema hairuhusiwi kufanya chochote mpaka pale utakapofunga ndoa. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba Mgaya ni mwanaume pekee ambaye anahitaji kula kitu halali na si vinginevyo.
Mwanaume shababi asingekuacha na kibikra chako hicho unachojitambia nacho hapa kijijini. Na ukiona hivyo, ujue kuna sehemu anajipozea.
Mgaya hawezi kufanya hivyo. Na vile vile hawezi kutembea na mwanamke kama wewe asiyejua kuoga. Wewe unajua kuoga wewe?
Unasemaje wewe?
Kashinde, shida nini? Kibuna, nini shida? Kitu gani kimetokea? Eh? Kashinde, niambie. Shida nini?
Karibu.
Sikutegemea kabisa. Yaani unaonekana kijana mstaarabu mwenye heshima, kumbe ni mshenzi tu. Kwa hiyo nia yako ulikuwa unataka kunyaribu usichana wangu alafu unitelekeze? Naomba unisikilize. Mimi sio kama wasichana wote uliowazoea. Mimi ni msichana ninayejitambua.
Kashinde, mbona unaongea vitu ambavyo mimi sikuelewi? Alafu isitoshe, hii sio kawaida yako. Sijakuzoea kabisa kukuona ukiwa katika hali hiyo. Tafadhali nakuomba tukakae kitako pale tuzungumze.
Sina muda huo. Unaweza ukakaa na wasichana wako na mkayazungumza.